Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo mahali popote ulipo. Karibu sana katika kipindi chetu cha Saa ya Faraja katika Kristo. Tunakuletea ujumbe wa neno la Mungu wa kukutia moyo, wa kukuimarisha, kukutegemeza na kukuinua mahali popote unapopitia. Na leo tuna ujumbe unaosema wafundishe watoto wako kumjua Mungu wakiwa wadogo. Na tunaongozwa na neno la Mungu la Nyakati wa Pili sura ile ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inatuambia Yoashi alikuwa na umri wa miaka 7 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 40 huko Yerusalemu. Na jina la mamake aliitwa Sibia wa Beersheba. Yoashi akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana siku zote za Yehoyada kuhani. Yehoyada akamwoza wake wawili, naye akazaa wana na binti. Ikawa baada ya hayo Yoashi alikuwa na nia ya kutengeneza nyumba ya Mungu. Akawakusanya makuhani na Walawi, akawaambia, nendeni mjini mwa Yuda mkakusanye katika Israeli wote fedha ili kutengeneza nyumba ya Mungu wenu mwaka kwa mwaka, mkafanye bidii kuliharakisha neno hili. Walakini Walawi hawakuliharakisha. Mfalme akamuita Yehoyada mkuu wao akamwambia, mbona hukuwataka Walawi waitoze Yuda na Yerusalemu kodi ya Musa mtumishi wa Bwana na ya kusanyiko la Israeli kwa ajili ya hema ya ushuhuda? Kwa kuwa wana wa Athalia yule mwanamke mwovu walikuwa wameibomoa nyumba ya Mungu na vitakatifu vyote vya nyumba ya Bwana wamepatia Mabaali. Basi mfalme akaamuru, nao wakafanyiza kazi za kasha, wakaliweka nje lango la pa nyumba ya Bwana. Wakapiga mbiu katika Yuda na Yerusalemu kumletea Bwana kodi aliyoiweka Musa mtumishi wa Mungu juu ya Israeli jangwani. Wakafurahi maakida wote na watu wote, wakaleta na kutia ndani ya kasha hata wakaisha. Ikawa wakati walipoletewa kasha wasimamizi wa mfalme kwa mkono wa Walawi, nao wakaona ya kwamba kuna fedha nyingi. Huja karani na wa mfalme na msimamizi wake kuhani mkuu wakatoa yaliyomo kashani, kisha ulichukua kasha na kulirudisha mahali pake. Ndivyo walivyofanya siku kwa siku, wakakusanya fedha tele. Huyu mfalme anaitwa Yoashi alimtafuta Mungu. Alikuwa na umri wa miaka 7. Angalia mtoto wako ana miaka mingapi? Akipewa kutawala anaweza kweli? Akipewa kuwa mfalme anaweza kweli? Wafundisheni watoto wenu kumjua Mungu, Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli. Wamtafute Mungu akiwa wadogo, kwa sababu kuna watoto wengine katika familia nyingine, kuna mambo yatatokea na watoto hao watapewa majukumu makubwa kuliko hata wazee wa miaka 80. Na kama hawamjui Mungu watakuwa hawana hekima. Kuna watoto wengine wazazi wao watafariki, wataachwa wakiwa wadogo sana. Watawekwa kwenye viti na wataanza kuambiwa wawe viongozi wa familia na udogo huo huo. Na kama watakuwa hawajamtafuta Mungu hawataweza kitu chochote, ila watazidiwa iza na baba wadogo wa korofi na baba wakubwa wa korofi. Msiombi yatokee, lakini ninakuwarning. Huenda mambo yakabadilika na watoto wako unaowaona ni wadogo wakaanza kupewa majukumu ya watu wazima baada ya wazazi wao kuondoka, au wale watu unaoona ni wakubwa kwenye familia kuondoka. Kunatokea mabadiliko makubwa sana katikati ya nchi. Kuna watu ambao ni tegemezi wataondoka wengi. Wale watakaosalia haitajalisha ni wadogo, kama wamefunzwa na kama wamekuzwa katika maadili ya kumjua Mungu, hawataogopa mabaya. Ndivyo Zaburi ya 23 inavyosema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yuko pamoja nami. Haijalishi mtoto wako ana umri gani, hata kama ukimuacha, ikiwa yuko na Bwana atavuka vikwazo na atavuka milima na mabonde yote. Lakini kama huyo mtoto amezoea kukutegemea wewe kuliko Mungu, hataweza yanayokuja katika ulimwengu huu. Angalieni Yoashi alikuwa na umri wa miaka 7, lakini alitawala miaka 40. Miaka 40 akiongoza watu wazima katika hiyo nchi ya Israeli. Lakini sisi tuangalie watoto wetu tunawafundisha nini? Nini watoto wako wanasikiliza? Marafiki za watoto wako ni watu wa namna gani? Watoto wako wanacheza na wakina nani? Wanasikiliza nyimbo za namna gani? Wanajengwaje katika hizo nyimbo wanazosikiliza? Maarifa yameongezeka. Sio ajabu kukuta mtoto mdogo anaimba matusi kwa sababu ya teknolojia na utandawazi uliotokea ulimwenguni. Ninawasihini watu wote tuwe na matumizi ya sahihi ya simu za mikononi. Tuangalie pia aina ya vitu watoto wetu wanavyoviangalia kwenye television, Na tuangalie aina ya vitabu watoto wetu wanavyosoma, wanachukua vina maudhui gani, na tukifanya hivyo tutatengeneza kizazi ambacho kinamjua Mungu tangu utotoni. Na hivyo hata ukiwacha watoto wao katika mji wenyewe wanaweza kujisimamia, kwa sababu roho saba za Mungu zitakuwa ndani yao. Na usisahau kwamba hizo roho saba za Mungu zinatokea kwa kumtafuta Mungu, kwa kutafuta uso wa Mungu. Hizo roho saba za Mungu haziwezi zikatokea bila kuutafuta uso wa Mungu. Na unaona katika neno la Mungu la Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5, anasema basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litatoka katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye atapiga dunia kwa fimbo ya kichwa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Ndugu mpendwa, angalia zile roho saba za Mungu zinakaa ndani ya mtu. Kwa kumtafuta Mungu ukiwa mdogo, mtoto wako atakuwa na roho ya hekima, atakuwa na roho ya ufahamu, atakuwa na roho ya ushauri, atashauri watu wazima japo yeye ni mtoto. Atakuwa na roho ya uweza wa kufanya kila kitu, kwa sababu Kristo ndiye anayetupatia huo uweza. Sema mtaweza yote katika yeye awatiaye nguvu, wa Filipi 4:13. Lakini kuna roho ya maarifa, lakini kuna roho ya kumcha Mungu. Roho ya ibada imepotea ndani ya watoto sana. Kuna watoto hawaendi ibadani kabisa, hawataki kusikia hata mambo ya ibada kwa sababu ya gemu. Wanaangalia gemu, wanaangalia TV, makatuni hayo. Makatuni mengine ni mapepo, watoto wanaangalia wanadamu wenye mikia huko. Naomba mbadilike na muanze kufundisha watoto wenu kumjua Mungu. Wafundishe watoto wako kumjua Mungu aliye hai wakiwa wadogo. Wafundishe kujisimamia wenyewe. Wafundishe kufanya kazi kwa bidii. Mungu habariki watoto wanaozurura, anabariki watu wanaofanya kazi kwa bidii. Wafundishe watoto wako kufanya kazi tangu wakiwa wadogo. Wafundishe kumhofu Mungu. Wafundishe kuheshimu watu wote. Biblia inazungumza kwamba Samueli alikuwa, ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 2, Biblia inaeleza jinsi Samueli alikuwa akawa anawapendeza wanadamu, lakini akawa anampendeza na Mungu. Watoto wako wewe wanampendeza nani? Jamani, watoto wako wewe wanampendeza nani? Wanapendeza watu au wanampendeza Mungu? Lakini kwa nini sisi tunaacha kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwa watoto wetu? Tunapatia watoto wetu wakafundishwe na watu tusiowafahamu. Wapendwa, watoto wengi wanaharibika pia kwa sababu ya walezi wao. Walezi wengine hawana mafundisho yaliyo sahihi kwa watoto. Walezi wengine hawana mafundisho yaliyo mazuri kwa watoto. Wanawafundisha vitu visivyofaa, wanawatazamisha picha zisizokuwa na ushuhuda na utukufu. Mungu atusaidie sana kukaa vizuri na watoto wetu. Na mjue kama wewe una mtoto sasa hivi umetangaza vita, shetani anafanya vita kubwa sana na watoto wadogo. Neno la Mungu kwenye Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26 inasema yule mtoto Samueli alizidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Hakikisha mtoto wako amepata kibali kwa Bwana kabla ya kwa watu. Ukipata kibali kwa watu bila kwa Bwana ni hatari. Hakikisha mtoto wako anakuwa kwa kumpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu. Hicho ndicho kitu ambacho ni kikubwa utaacha duniani. Wafundishe watoto wako kusoma neno la Mungu. Wafundishe watoto wako kusali kabla ya kula. Wafundishe watoto wako kuimba nyimbo zinazombariki Bwana. Panga ratiba ya maombi nyumbani kwako usiku na watoto wako. Panga ratiba kabisa. Panga mtoto ambaye atakuwa ni mchungaji wa siku hiyo au padri atakayetoa neno. Panga ambaye ataimba. Mpaka mjakazi wa nyumbani kwako mpangie ibada, ili kujenga mfumo wa kujenga jamii inayomtafuta Mungu ya Kitanzania ambayo sasa inatafuta uso wa Mungu kila wakati. Hakikisheni mkisali, mnasali ile sala ya Bwana ya Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka wa 11. Ile sala ya Bwana ina kipengele kinachosema ufalme wako uje. Ukiweza kusali ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani Kama atimizwavyo huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie katika vishawishi au katika majaribu, bali utuokoe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu, sasa na hata milele. Sala hii kwa mfano, mtoto yoyote ambaye hawezi kuiomba ni hatari sana. Sasa hivi kuna shule nyingine watoto wanapelekwa, kuna watu wana roho za mapepo yamekaa kule ndani ya watu. Umeona kuna watoto wadogo wanabakwa na watu wazima, vitoto vidogo vinalawitiwa na watu wazima. Nani mlinzi wa mtoto wako? Kama hutaki kumfundisha kumjua Mungu, akaomba, akifika darasani aombe kabla hajaanza kufanya chochote, afanye maombi hayo. Akirudi nyumbani kabla hajala chakula asali. Kabla ya kufanya kitu chochote asali. Anzisheni jumuiya za watoto wadogo. Watoto wadogo waanze kufundishwa neno la Mungu wakiwa wadogo. Sunday school tu haitatosha. Fundisheni watoto wenu. Fundisheni watoto wenu kufanya kazi kwa mikono yao. Bwana hatabariki. Kunainuka kizazi kikubwa sana cha watu ambao hawafanyi kazi kabisa. Wanazurura huko, mnasema ni vijana wa ovyo. Chekini malezi yao tangu utoto. Haiwezekani mtu aje alime akiwa mtu mzima kama hajafundishwa. Fundisha watoto wako kutengeneza bustani. Fundisha watoto wako. Kuna watoto wa ndugu zetu kama hawa Wahindi, mnaona wanauza na baba zao dukani. Kwa hiyo ndio maana Wahindi hawawezi kupotea kabisa huku mijini. Maana unakuta yani zile kazi zinafanyika kifamilia za biashara. Kwa hiyo sisi turithishe watoto wetu silka ile ya kufanya kazi na kusali na kumtegemea Mungu. Tutapunguza vitendo vingi vya mauti. Kuna watoto wanaua wazazi wao. Kutafuta utajiri wa haraka, mali zisizokuwa na jasho, ni kwa sababu ya misingi mibovu ya familia. Tuombe na kumuomba Mungu atusaidie. Na we kama ni mzazi hujasimama katika wajibu wako, basi ingia kwenye maombi ya toba, umwambie Bwana, naomba unirehemu mahali ambapo sikufanya majukumu yangu mimi kama mzazi. Mzazi una sehemu ya kukemea, mzazi una sehemu ya kutia moyo, una sehemu ya kupongeza. Lakini ukikosea na wewe usisite kupiga magoti mbele ya mtoto wako, umwambie naomba unisamee, hapa nimekosea. Kile tunachokipanda ndani ya watoto ndicho tutakachovuna hapo baadaye. Taifa la kesho limefungwa kwa watoto na vijana. Kwa hiyo mahali popote unaposikia ujumbe huu, ninaomba uchukue nafasi ya dakika 30, nusu saa, kuomba kwa ajili ya mtoto wa Afrika. Mungu akukumbuke sana na akubariki sana. Na Biblia inasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Amen. Basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0759044115 au 0676237816. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Amen.